Mheshimiwa Rais, viongozi ambao tuko hapa, ambao tumetoka Taita Taveta tukiongozwa na gavana wetu na wananchi wa Taita Taveta, mjambo. Kwanza nataka tu kushukuru Mungu kwa nafasi ametupatia leo ya kuwa pamoja na Deputy President wetu. Atakuja kuwa hapo, na nilisema kwa makusudi, nimetaja hivyo kwa makusudi, maana atafika hapo, tuko na imani. Kwanza wacha nikushukuru kwa ajili ya kutuita hapa. Nafikiri tukiwa county, nafikiri ni ya pili sikia kwamba mliita Embu na sasa ni sisi watu wa Taita. Na mwaka huu nafikiri tuko na theme kwa makanisa yetu tukisema kwamba ni mwaka wa uregesho, na tumesikia kwamba wakati huo mambo ya nini ya shares inaweza kuwa wakati ule tulikuwa tumewekwa mahali ambapo hatuna shares, lakini Mungu ameturegeshea shares zetu sasa. Sasa tuko na shares za kutosha kwa serikali hii, na naamini ya kwamba yale yote tulikuwa tunaambiwa hatuwezi yapata kwa sababu ya neno hilo, basi mwaka huu tunaenda kuyapata. Mheshimiwa Rais, niko na machache tu, hata ni dakika 2 nitaongea. Ninashukuru kwa nafasi umetupatia kama wana sub county wa Mwatate kuleta hoja zetu hapa. Kuna mambo mawili matatu ambayo yametupa tatizo sana watu wa Mwatate. La kwanza ni hili Tsavorite kuwa listed kama jiwe ambalo anasema ni strategic. Hii ni jiwe ambalo limekuwa kama kitega uchumi kwetu Mwatate, na vile tunavyoongea sasa, kulipata hilo jiwe ni ngumu. Unaweza kulitafuta kwa miaka 2, miaka 4, miaka 5, ndiposa uje upate hata gramu 1. Lakini tunasikitika ya kwamba limekuja kwa listed kama madini ambayo mengine yanayopatikana haraka haraka, na hayo ni madini ambayo yanashikilia uchumi wa Mwatate. Hivi sasa hii ukishikwa na hilo jiwe mfukoni ni kama umeshikwa na bangi. Jambo la kusikitika sana ambalo ni jiwe lilikuwa linasaidia mtu wa Mwatate kutoka wa mama, vijana, na tunapoangalia hivi tunaona kwamba hivi ni kama tunapelekwa kwa umaskini. Mtu wa Mwatate ndio ako na level, yuko level ya chini, lakini sasa anashindiliwa kabisa kuhakikisha kwamba hata ataweza kuishi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President, ya kwamba tafadhali hilo jiwe liondolewe kwa hiyo list ya strategic mineral. Litasaidia watu wetu wa Mwatate, litainua mioyo yao, maana sasa mioyo yao tayari iko chini sana. Ndiposa unaona kila wakati tunapokutana tunalitaja, na hizo fees zimewekwa hapo kwa ajili ya hilo jiwe. Sijui kwa nini limelengwa sana hivi. Tafadhali wapunguziwe licenses, zipunguzwe ili hata yule mtu wa chini, isiwe tu ni watu hapa juu ndio wanaweza kukata hizo licenses wakaweze kwenda kunyanyasa watu huko chini. Kwa hivyo tunaomba at least mambo ya licensing yawe streamlined. La pili ni mambo ya mashamba. Nafikiri nilikuelezea hata limetajwa hapa, hilo shamba letu la Mwananchi Settlement Scheme. Wananchi walipewa license, walipewa titles miaka 20 na kitu iliyopita, lakini tunashangaa ya kwamba kumetokea mtu akasema akadai hilo shamba ni lake na koti tayari kakubali, na sasa hivi kumetolewa court order ya watu wote pale waondoke. Hatujui sasa hizo stakabadhi ambayo tulipewa ni stakabadhi ambayo ni ya serikali, ilikuwa ni fake ama ni nini? Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais kujaribu kutusaidia hapo. Na mengine ambayo nafikiri tumeongea, tuko na shida ya shamba moja ingine ambayo inaitwa Isangaiwishi. Tafadhali hiyo tunataka Mheshimiwa Rais, ikiwezekana vile umesema tuje tuketi pamoja, maana ni Wataita kwa Wataita, hatutaki tugonganishe watu wetu wenyewe, ili tuweze kutoa suluhisho kwa ajili ya shamba hilo. Na mengi ambayo yako hapa siwezi kuyaongea hapa, vile umesema utakuja na department heads wa ministries zote, nafikiri hiyo itatusaidia. Sitaenda zaidi hapo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka tu kuwa mtiifu na nasema kwamba Mungu akubariki.